Njegere, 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 njegere. Yaani jua lilivyo kali na huu mfuko wangu wa njegere, najiona kama mbuzi yani hapa barabarani. Sijui kwa nini watu hawanisikii. Sijui leo watakula nyama tupu na samaki, maana napiga kelele za njegere njegere, hamna hata mtu mmoja anachungulia nje hata kuniita jamani.
God have mercy upon us.
Njegere, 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 njegere. Yesu na Maria, yani leo sauti itanikauka na ili jua kali. Hii, sijui hata tafanyaje na sijatengeneza hata shilingi 100 hapa mfukoni. Yaani leo hizi njegere zangu nitakavyozunguka nazo mtaani sijui hata nitapata nini leo jamani. Jamani hao watu huko ndani si hata wanionee huruma na hiki kipara changu kinavyoungua, najua nimalize hizi njegere nirudi nyumbani mapema jamani. Ah, yaani leo Yesu tu nikumbuke jamani, bwana wangu nihurumie leo nipate hata pesa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Njegere, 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 njegere.
Yaani mama, nilikuwa naangalia hapa mtandaoni Instagram, hii show ya nani ya Harmonize. Yaani show ya Harmonize mama ilifana, lakini pia hapa nilikuwa naangalia YouTube show yake nzima. Ah, jamani. Yaani Mama Samia alipendeza mama. Yaani kapendeza mwenyewe, kajifunga kilemba fulani hivi, yani hadi raha. Alafu sasa alimuulizia Diamond. Diamond naye jeuri, alishindwa hata kuhudhuria. Maana nimesikia hapa Ommy Dimpoz kamtaja yupo, Rayvanny. Rayvanny naye nadhani hakuwepo, lakini sasa Diamond naye, yani Diamond ana uhasama na Harmonize. Hawapendani. Yaani hao ni marasimu sijui kwa nini. Lakini show ilifana bwana. Maana albamu yake ilipendezesha, nakwambia show nzima nini kapiga show vizuri. Mama anakwambia wewe naye tatizo lako smartphone hujui kutumia, lakini ungekuwa unajua kutumia ungeenjoy. Wewe naye mbo acha kunipiga kelele kelele zako hapa za ajabu ajabu. Hem kwanza angalia namna leo tutakavyopata mboga ya kupika mchana. Maana unaanza unaongelea ongelea masuala sijui ya Instagram, sijui masuala sijui ya show ya Harmonize. Mimi vinanihusu nini? Eh? Watanisaidia nini hao wasanii? Sitaki kusikia hizo kelele kelele zako za kijinga jinga. Alafu kwanza leo tunakula nini leo? Maana hata uongelee masuala ya kula hapa na mchana unakaribia hapa. Eh? Saizi asubuhi inaelekea mchana hapa tunakula nini mchana? Uongelee vitu vya msingi vya kula chakula, unaanza kuongelea ongelea masuala ya show hapa. Tutakula show.
Njegere, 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 njegere.
Hebu niambie bwana tutakula nini? Ehe, alafu nasikia kwa nje kuna mtu wa njegere anapita. Hebu achana na hiyo simu, nenda kamsikize mtu wa njegere uko nje kwanza. Eh? Fanya haraka. Umesikia Eliza? Achana na hiyo simu nimesema. Nenda kamwangalie mtu wa njegere uko nje tuchukue njegere.
Alafu hapa kuna mteja wangu kwa siku zote hapa, najua kabisa anaweza katoka nje. Ngoja nisubirie kidogo. Maana huwa siku zote anachukuaga njegere. Sasa sijui leo atanipiga chini, sijui atanisusa au ataniungisha. Jamani leo leo biashara ni ngumu aise. Sijui ndo huyo anatoka, maana sikia mlango unafunguliwa. Ngoja nisikilize kidogo.
Habari yako kaka?
Salama dada, habari yako?
Unauza njegere?
Nauza majembe ya kulimia miba. Hivyo wewe mdomo mchongoko, maana yake ni kwamba haujanisikia saa zote nikipiga kelele hapa. Napita njia nzima naungua jua, naunguza hichi kipara changu hapa, naungua kweli kweli. Na kikaushi changu hicho ndio natoka jasho hapa, alafu unaniuliza nauza njegere. Wewe umeona hiki kifuko kilivyojaa njegere mpaka kinamwagika hapa kimefurumia. Nimekibeba na hangaika nacho njia nzima hapa mkononi, alafu unaniuliza masuala ya kuuza njegere. Kweli wewe mwanamke ni kibumbumbwinyo. Hebu niachana na mimi hapa. Hebu kama unanunua njegere nunua njegere, acha kunipigia kelele.
Jamani, basi kaka nipimie za 1000.
Mrembo, siku nyingine ukitoka ndani kuuliza maswali yako kwa wajasiriamali, usiulize maswali yako ya kijinga. Watu tumeshatofyolewa ubongo wetu na uchumi. Mwenzetu ameliacha kopo akanawia upawa he, akanawia upawa he. We bibi chanja, bibi chanja, achana na umbea mama.
Eti kaka unaweza kumenya?
Zipo zilizobunguliwa za kumenya ya konyo. Hebu mwangalie kule na sura yake mchongoko. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Hiyo mikono yako inafanya kazi gani sasa? Unaonekana mwanamke mlaini mlaini kweli. Mume wako alikuwa ili ufanye nini sasa humo ndani? Yaani wewe kweli unataka njegere za kumenya? Kweli mwanamke wewe unaweza kweli kukaa humo ndani ukamlea mmeo vizuri kweli? Unataka njegere za kumenya. Sasa wewe na kipara changu hiki kweli nikae chini na kumenya njegere.
Jesus, Jesus.
Alafu njegere zenyewe umezichukua za 1000 alafu nikumenyee. Kweli kabisa yani nipoteze muda wa kumenya njegere. Nimetembea jua na jua lote hili naungua kweli kweli.
God have mercy upon us.
Alafu nakuja hapa nakuletea njegere za kumenya. Acha ujinga wako, sitaki kusikia hizo kelele. Kama unachukua chukua, kama unaacha acha. Sawa, nikupimie au nisepe zangu?
Basi kaka nipimie. Mwanangu, nimesikia uko nje mtu wa njegere muda mrefu.
Njegere, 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 njegere.
Wewe usikie huko kelele za njegere. Kwani wewe unataka tule nini leo mchana? Maana yani bwana tumefululiza kula nyama, samaki, nyama, samaki, maharage. Leo kwa nini tusipike njegere tukaika nanasi mwanangu? Eh? Wewe unaonaje?
Njegere, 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 njegere.
Maana nasikia kabisa mtu wa njegere anapita huko nje. Lakini sasa hebu muwai kidogo. Maana sasa kutakuwa na kazi ya kumenya njegere. Na najua mwanangu uko busy na shughuli zako, lakini basi menya njegere kwanza alafu tumalize hizo shughuli zingine za kwako za huko chuo nini utaendelea nazo baadaye. Sawa mwanangu?
Sawa mama, hamna shida, ngoja kwanza niende nje huko nikamsikilize.
Njegere, njegere, njegere.
Alafu sauti kama naifahamu, sio Kimaro huyo.
Njegere, njegere, njegere.
Ngoja nitoke nje nimsikilize kwanza, afu ndo nitajua ni nani.
Njegere, njegere, njegere. Njegere, njegere, njegere.
Alafu yule kasimama kwa jirani kule. We Njegere, uje na huku.
Sawa, nakuja. Haya, wewe bulikumlomo mdomo mchongoko, una hela ya chenchi? Fanya fasta fasta hapo, kama una hela ya chenchi mimi nisepe niende nikanani nikaendelee na biashara huko. Oh, tayari nishaanza kuitwa huko, watu wananiita huko niende kawauzie. Achana na mimi sasa hivi hapa bwana. Naona unazidi kuniongelesha ongelesha tu maneno mengi hapa. Haya, niambie basi kama una hela ya chenchi hapo nisepe.
Ndiyo, nina hela ya chenchi kaka, wewe nipimie tu.
Nilijua huna hela ya chenchi. Yaani hapa nilipo nimezungukwa mtaa mzima huu na sijatengeneza hata mia mbovu. Yaani hii Dar es Salaam hii ni nyoko.
Haya kaka, kesho upite tena basi, maana leo umechelewa sana kupita. Mida hii ilitakiwa tayari tushabandika njegere jikoni ziwahi kuiva bwana. Na sijui kama hizi zinaiva vizuri au ni ngumu. Lakini basi, maana una maneno wewe kaka, mistake hata kuendelea kubishana na wewe. Haya kaka, kesho upite tena.
Nashukuru Mungu umejihami mapema, kwani nimekuuzia kokoto hizo zisiive. He, wewe ningekupa jibu hilo. He he, haya, hata nisiharibu tu uteje. Kwaheri, kesho tena nitapita tena mida ya mapema mapema kama saa 4 saa 3 hivi. Maana hapa najua nyinyi ni wateja wangu na mtaendelea kuwa wateja wangu. Asante sana. Dada umeniita nikuuzie njegere eh?
Ha, jamani, kweli milima haikutani wanadamu kutana. Kumbe ni Kimaro. Ha, jamani Kimaro. He, yani mwanaume mjinga wewe. Na ona ulivyokondeana. Nilijua tu huwezi kuja kufanikiwa kwenye maisha yako. Utabaki hivyo hivyo, nakwambia umekonda, umepauka na kipara, nakwambia safari hii ndio kimeongezeka kung'aa, nakwambia ka sufuria mpya. Ha, jamani, kweli maisha na mani mzunguko. Hebu ona sasa tumekutana leo. Wewe ulikuwa unajifanya doni wewe. Eti una maisha, una nini? Mshenzi mmoja, mwangalie na bichwa lake nakwambia. Kichwa kimekuchongoka kama treni mchongoko ya mama Kizimkazi. Mwangalie kule, sura mbaya. Yaani sijui hata kwa nini nilideti na wewe. Yaani najuta, najuta.
Spiana, nimekuja kistaarabu kuuza njegere. Naomba tafadhali sana tuheshimiane, niuze njegere niondoke. Kama huhitaji njegere ni bora uniambie hutaki njegere niondoke zangu niende ili nikauze sehemu nyingine. Lakini sitaki dharau wala kuanza kutukanana. Nimekuja kistaarabu, niambie nikupimie njegere za shingapi niondoke.
Mwanangu, kuna nini tena? Mbona muda wote wewe umekaa nje hapa hununui njegere zaidi tu kupigizana kelele na huyo muuza njegere? Kuna tatizo gani? Ah, mama, hamna shida yoyote. Nilikuwa ndo namuelekeza elekeza tu mambo mengine mengine, lakini tulikuwa tunazungumza tu. Huyu ni rafiki yangu tunajuana muda mrefu sana, anaitwa Kimaro. Ah, we mama tu rudi ndani, mimi nakuja na njegere, uko nakuja kupika, wala hata usijali. Kwa hiyo unaniambia kwamba wewe Spiana unafahamiana na huyo muuza njegere? Haya basi ngoja nimuulize muuza njegere. Wewe muuza njegere, mnafahamiana vipi na mwanangu? Sasa wewe mjinga mjinga, ole wako utamke neno lolote kwa mamangu. Kaa hivyo hivyo kimya. Tena usiseme chochote, tunafahamiana mimi na wewe. Hatufahamiani, maana sikupendi. Kwanza unanuka jasho hapo yaani hapo nilipo yenyewe nasikia harufu kama ya beberu huku ndani. Embu kwanza embu niuzie njegere haraka haraka uondoke zako. Maana hata sitaki kukuona. Yaani mshenzi mkubwa wewe yani. Na hicho kipara nakwambia, yaani kinazidi tu kuniudhi jinsi ninavyokutizama hapa. Umalize haraka haraka usepe bwana. Ah?
Sasa nisikilize wewe Nyaborugembe kimama mbwinyo. Yaani hapa tena umesha nitofyola ubongo wangu. Siwezi kuondoka hivi hivi tena na sitaki tena kuuza njegere na njegere siuzi. Lazima nimalizane na wewe kimaneno. Sasa nisikilize vizuri. Yaani katika watu watakaosumbua kuchomeka moto wa kuzimu ni wewe, maana hakuna mwanaume yoyote ambaye hajawahi kukutofyola. Yaani wanaume wote wameshakupelekea moto. Yaani mimi mwenyewe nilikuacha Mwalikigego mwenye nyota ya vibwengo wewe, kwa sababu hujui mapenzi. Una mahaba ya robot Eunice kama Terminator, una umbo baya kama chatu kameza mbuzi.
Weke karagosi, embo ondoka hapa. Kwanza njegere zako zinaonekana haziivi hizo. Embo peleka huko kwa watu wengine huko wakazinunue. Njegere zenyewe ngumu kama kokoto. Peleka huko njegere zako kwa watu wengine wazinunue, tuzitaki tena.
Na ukome, njegere zangu sio ngumu kuiva kama wewe ulivyokomaa, mgumu kuiva kwenye ndoa.
Jamani mwanangu, mbona wewe muuza njegere anaongea na wewe kama vile anakufahamu, eh? Ndio nini hivyo? Alafu maneno yake machafu machafu na maneno kama vile mtu ambaye anakufahamu kabisa wewe unafanya mambo ya kihunihuni. Mwanangu, ni nini tena kinachoendelea hapa? Mbona sielewi? Wewe muuza njegere kwa nini asituuzie njegere akaondoka zake anaanza kuongea maneno kama hayo? Anakufahamuje? Wewe muuza njegere, nimekuuliza swali, unamfahamuje mwanangu? Alafu bado hujanielezea lakini umeanza kumtukana.
Sasa Spiana, naona ni wakati mwingine umekuja kujitambulisha. Sasa ngoja kwanza nijitambulishe kwa mama mkwe. Naona na mama yako amevaa miwani. He he, hiyo alivyovaa miwani ni mzinzi wa kizamani ila ni msomi. Hey mother in law, mama mkwe. Sasa listen, nataka nikupe introduction yetu sasa ili utuelewe. Najua wewe ni msomi, tutaenda kwa Kiingereza kidogo hivyo hivyo ili tuelewane. This is your daughter is hardly kibambwe, yani ni kibaba mbwinyo. This is your daughter is kikwidu, aka kipwidu, is nothing in her body. Hamna kitu mo kwenye mwili wake. Yani mwili wake is nothing. People are eating her. Yani everybody is eating her. Ukitoka tu ndani ukirudi Somebody is inside there. Kahaba mwenzie, amini kahaba wa kiume is eating her and nothing is in her body. Mabodi ni hamna kitu kabisa yani. Bodi yake imeshaliwa, imetofyolewa na kila mtu. Ah, hivi nilikuwa naendelea na Kiingereza. Acha tu niendelee na Kiswahili maana hiki Kiingereza hata akinogi nikiendelea na mambo yangu hapa. Hiyo mtoto wako yani ni kimama mbwinyo, hana lolote, hana mbele, hana nyuma. Yani ukimwangalia mbele ni kama nyuma. Kichwa chake chenyewe kimeshatofyolewa, hamna kitu. Humo kizazi chenyewe kimeshaoza. Wewe nenda kapime kizazi cha mwanao ndo utagundua vizuri ninachosema. Yaani huyo mtoto wako saa zote yeye anawaza pesa tu. Yaani pesa ndo ametanguliza mbele. Hana chochote anachokiwaza hapo kichwani mwake. Yaani saa zote yeye anawaza tu kupewa pesa, kuchukua pesa, kuwaza pesa ni pesa, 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 saa zote ni pesa. Yaani hapo nilipo, jana tu hapo alinitumia message japokuwa tumeshaachana, ananiambia nimsaidie 50,000 akasuke. Wakati huo wote alikuwa ananiomba nywele za kusuka ni 70 laki, 70 laki. Sijui alikuwa anasuka kitu gani humo kwenye hicho kichwa. Kichwa chenyewe kimekaa ni mchongoko kama treni, lakini wakati huo wote anataka kukisuka. Ni kichwa gani cha kusuka hapo? Hamna kitu. Lakini yani hapo alipo, yani yeye ni saa zote anawaza ni magari, ni kubebwa na matajiri. Yani hana lolote. Ameshaoza kinshoti ni kwenye akili mpaka mwili mpaka macho yake yote hamna kitu. Yeye saa zote ni kuona tu maisha ya kudanga na nini, ndio shida iliyopo kwenye maisha yake. Mwanao hafai mama. Hiyo ndo introduction yake na nimeamua nikupe tu muelewe.
Mama ameshanitia aibu. Mwanangu, hata mimi mwenyewe naona aibu. Hem, twende ndani mwanangu.
Yaani huyu mwanao sasa mbona unaingia ndani? Ah, mbona mnaingia ndani? Ah, mtaki tena njegere? Njegere, we njegere. Ah, mtaki tena njegere? Njooni basi mchukue hata njegere basi. We njegere. Njegere bibi yako. Mi sio njegere, ni muuza njegere. Ulinizaa ukaniita njegere, kipwidu nyaburugembe kibaba mbwinyo we.